Wa Cawabe Sport, karibu kwenye mazungumzo, na hapa niko na kaka yake na Feisal Salum Feitoto Fei, kiungo wa timu ya taifa ya Tanzania, vile vile ni kiungo wa Azam Sports. Najua kuna baadhi ya mambo mengi sana akihusishwa kwa dirisha dogo hili, dirisha la usajili, akihusishwa kwenda upande wa pili, na yeye kaka yake hapa kama mshiriki wake wa karibu atatujuza kinachoendelea mpaka sasa hivi. Mambo vipi?
Ay bana, safi, tunashukuru alhamdulillah. Kwanza niwapongeze kwa kunitembelea hapa ofisini kwetu. Na pia niweze nikisema kwamba nimefurahi sana na muendelee kuja kama hivi, kuja kutuhoji na kupata habari nyingi, updates nyingi kuhusu hata swala letu la mpira hapa Tanzania. Niseme nishukuru tu na nimefurahi sana.
Pengine swala la Feisal Salum Feitoto Abdallah Zanzibar Finest limekaa kaaje? Manake watu wengi sana wanamuhusisha kwenda upande wa pili. Je, hilo kama nyie ambao mko naye karibu analizungumziaje?
Yaani kweli watu wengi walikuwa wanamhusisha sana Feisal Salum kuja Simba Sports Club, si leo, ni siku nyingi sana. Hata dirisha lililopita watu walimuhusisha sana Feisal kuja Simba Sports Club, lakini huwa wanasema kuna msemo wanasema kwamba kikiongelewa sana ujue kiko karibu na kufanyaje kutimia. Kwa hiyo watu wameongea sana, ni kweli Feisal Salum anamaliza mkataba wake na Azam wa Football Club na amebakisha takriban miezi 6. Kwa hiyo no, mwaka mmoja. Kwa hiyo ikiwa amebakisha mwaka mmoja, timu yote inaweza kuongea naye kwa ajili ya kupata huduma yake. Kweli Simba kutokana na ratiba ya au ripoti ya kocha Fadlu David akapendekeza kwa Feisal Salum kuja kufanyaje kutumikia Simba Sports Club. Na ni kweli, na ukiangalia kocha Fadlu alipeleka mapendekezo yake, bosi Mo Dewji alifika mpaka Azam FC kuongea nao na kulitimisha hilo jambo, limeenda vizuri. Kidogo kulikuwa na mkakasi, kidogo kulikuwa na mambo mengi kutokana na financial status, lakini kwetu sisi sasa hivi tuseme tu jambo limeenda vizuri, ni swala la muda tulikifika, atatambulishwa Feisal Simba Sports Club.
Pengine kwa hiyo mshamalizana nao?
Ya Simba Sports Club wameshamalizana na Feisal Salum Feitoto, ni swala la muda tu kufika kwamba Feisal atambulishe, kwa sababu nishawaambia kwamba Feisal anatamani kucheza Simba, anatamani kuonekana. Na hapa Tanzania ili timu uonekane ni mchezaji wa viwango vya juu, lazima upite Simba Sports Club. That's why ukaona wachezaji wengi waliopita Simba Sports Club na waliocheza Simba Sports Club wamepata mafanikio makubwa na wameweza kupata timu za nje. Hata hao ambao waliochukua upande wa pili pia walipitia Simba na wakapata timu za nje, wakashindwa, wakarudi, wakaenda hizi timu ambazo unaona sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi Feisal Salum amechagua sehemu nzuri. That's why leo hii unaona anahusishwa sana kwa kujiunga Simba Sports Club, kwa sababu ni timu ambayo hata ukiangalia kirenki au kiuwezo iko juu zaidi ya timu yote hapa East Africa.
Pengine Feisal Salum Feitoto yeye mara baada ya kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, yeye kama yeye anaongea nini mara baada ya kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeye jambo lake ni kwamba mission yake imeaccomplished, na kwamba unajua mtu kuna wakati unakuwa na ndoto fulani za kuchezea timu fulani. Ndoto zikitimia unajua unafurahi. Kwa hiyo kwake yeye alifurahi kutokana na zile ndoto alizotamani zitimie na zimetimia. Na yeye atakuja kuonyesha kile kiwango chake cha hali ya juu, na atakuja kumsahau, atasema huyu sio Feisal Salum alizaliwa Tanzania. Watadhani kwamba ni mchezaji ametoka nje ya nchi au nchi nyingine kutokana na hali ya ubora wake. Na ukiangalia hata sasa hivi ubora anaocheza sasa hivi kwa takwimu, ukiangalia statistics zake, namba zake ni nzuri sana. Mpaka sasa hivi almost 9 goals ame consider. Maana yake ana assist 5 na goli 4 kama sijakosea, au assist ya. Kwa hiyo ni kwamba ni mchezaji namba zake ni nzuri. Na ukiangalia ukija kwa Simba kuna mchezaji anaitwa Jean Charles Ahoua, ni mchezaji naye pia namba zake ziko vizuri consecutive. Kila mechi anafunga na kila mechi anasababisha assist. Kwa hiyo ile ni hali nzuri kukutana na wachezaji wawili wenye haiba hiyo, na pembeni unakutana na Elie Mpanzu Kibisawala. Maana yake hapa kutakuwa na squad ambayo ni matata na squad nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi tu niweze kusema kwamba Simba inayokuja ya hii dirisha dogo baada ya kupinduka itakuwa ni Simba hatari sana.
Pengine Feisal Salum kuna ofa nyingine mlipokea au ni hiyo hiyo tu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Ofa si moja, hakuna timu yoyote hapa Afrika isiyoweza kumtaka Feisal Salum. Sio timu tu Afrika, timu kubwa za Afrika, kwa sababu Feisal Salum kiwango chake ni kikubwa. Na ukiangalia timu for example kama Kaizer Chiefs, Pyramids, wote wameweka ofa kwa nani? Kwa Feisal Salum Feitoto, ili kufanyaje? Kuweza Kupata huduma yake. Lakini Feisal anaangalia which team is have good status kwa katika hii career hapa Afrika, ni timu gani ambayo iko vizuri. Akiangalia akaskuti akapima akaona Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia hata kwenye zile ratio ile schedule ya ranking unakuta Simba iko namba 7, na ukiangalia katika timu zilizomtaka hakuna hata moja iliyoko katika ranki zile. Kwa hiyo good option kwenda wapi? Kwenda Simba Sports Club. Ndio maana akachagua Simba Sports Club kwa option kubwa, kwa status ya timu na yeye itambeba vipi kufika ambition yake, kwa sababu ambition yake Feisal Salum ukikaa ukizungumza naye ni kwamba anahitaji kucheza soka la nje. Soka la nje unalifikiaje? Unalifika kwa kucheza CAF Confederation Cup au CAF Champions League. Ni mashindano ambayo yanafuatiliwa sana, mascout wengi wanafuatilia. Sasa ikiwa uko Azam unatoka kwenye preliminary stage huko, huwezi kufika yale malengo yako. Kwa hiyo ili ufike malengo yako lazima ucheze hii mashindano. Na timu ya kucheza mashindano ni ipi? Ni Simba Sports Club. That's why akachagua timu hii kuweza kufanyaje? Kufikisha malengo mbali. Na sio Simba Sports Club ni timu ambayo inaweza kufika hatua ya robo finali mpaka nusu finali. Kwa hiyo katika kuchagua akaona hii Simba inanifaa.
Pengine baadhi ya wachezaji wengi ambao wakipata ofa nje wanaenda nje, wanaachana na ofa za ndani, maanake wanaamini sana soka la South Africa liko juu kwa namna moja au nyingine, na ni njia ya kuwasogeza karibu na bara la Ulaya. Kwa Feisal Salum Feitoto naona amebaki wekundu wa Msimbazi Simba, au labda kuna ofa ambazo ziliwekwa zilikuwa juu ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates.
Unajua kuna muda sometimes uangalii ile hela iliyokuwa juu zaidi, unaangalia malengo yangu yapo wapi ili niweze kufikia hela zaidi ya ile, kwa sababu ukiangalia ni kweli kwa South Africa sisi hatuwezi tukawafikia kwa ulipaji, kwa sababu analipa hela nzuri. For example, nakuchukulia huyu spare huyu nani Abdulrazak Hamza, katoka timu nzuri, katoka timu namlipa vizuri, lakini kaangalia potential yangu ni ipi, ni hapa, ambition yangu ni ipi, nikienda Simba kuna gap fulani nitafikia. Kwa hiyo akaamua kutoka kula akarudi Tanzania kuja kucheza ili aweze kufika malengo sehemu fulani. Ndio maana ukaona katoka kaenda kafika kwenye malengo ya sehemu fulani, na sasa hivi anacheza anaonekana, na ni beki ambaye kipindi anacheza kule South Africa kuweza kuitwa timu ya taifa, sasa hivi ameonekana ameitwa timu ya taifa, sema tu kwa bahati mbaya alipata majeraha. Na hivyo hivyo kwa Feisal Salum, ameangalia, hakuangalia kipato cha juu zaidi, kaangalia hii timu japo kipato kipo na pia Simba wameweka hela nzuri, ila ameangalia nikicheza Simba kwa kipato hichi kuna muda nitafikia ambition yangu ya kwenda kucheza soka la juu zaidi na kwa kupitia hii nini Simba Sports Club. That's why umeona akaweza kufanyaje kuichagua Simba Sports Club ili aweze kwenda juu.
Pengine tumalize na hili, kaangusha mingapi pale Simba Sport Club?
Pale kaangusha mitatu. Yeah, napiga mitatu. This now is 2020, 25, 26, 27. Kwa hiyo 27 huko ndo kidogo ndo itakuwa mkataba wake umeisha. Lakini yeye ameangusha mkataba wa miaka mitatu na atakuwepo Msimbazi sana, na mambo pia akijalia kia vizuri anaweza kuongeza pia kandarasi au timu ikitokea, ujue Simba sio acheo wa fadhila. Hata kama amecheza mwaka mmoja akaonyesha good performance na timu ikamtaka, Simba huwa hawabani wachezaji kama timu zile za wapinzani. Atapata fursa, ataenda kucheza timu yake anayoitaka ya nje, na Simba pia atafaidika kwa kupata nini? Kwa kupata nini hizi nini pesa profit. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kuangaliwa zaidi.
Pengine bonus za Simba zikoje?
Bonus ziko vizuri kutokana na hivyo ni vipengele vya mkataba. Kuna mambo mengine si dhahiri ya kuyaongea zaidi, ni baina ya mtu na mtu yeye mwenyewe alivyoingia, sio vizuri kuvielezea. Lakini kwa bonus out of contracting kuna zile bonus za timu, kama timu ikifika hatua ya robo finali, nusu finali, tajiri anatoa bonus, zile ni za kawaida, lakini bonus nyingine hazifai kuongelewa katika sehemu ya kama hii.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hivyo ndio tunatamatisha mazungumzo na kaka yake na Zanzibar Finest Feisal Salum Fei Toto. Hapa tumeshatamatisha mazungumzo kwa ajili ya
Na pia napenda kumalizia, nawashukuru sana wadau wetu wa kufuatilia hii, na wafuatilie sana TV zetu huku waweze kuangalia mahojiano yetu, na pia niwashukuru, niwakaribishe pia ofisini kwetu hapa Under Auto Limited Shakman, mkaribie mje kuchukua magari haya, magari makubwa kwa matajiri. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Naam, na hivyo ndio tunatamatisha mazungumzo na kaka yake na Feisal Salum Zanzibar Finest, ambapo amethibitisha kuwa akashamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba miaka 3 mpaka 2027. Ulikuwa na mimi IG Kamavinga, asante mpaka wakati mwingine tena.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.